Tokea baba askofu hata ameniita ni saa 8 za usiku, mimi nitakuja Maswa. Sema amen. Lakini kuna neno ambalo nilikuwa sijalisema, nikasema nitaomba baba askofu awe rafiki yangu, yeye pamoja na mama askofu, na akijifanya kukataa, nitalazimisha mpaka awe rafiki yangu. Nitamuita hata Bishop Bett kutoka Kenya, tamwambia mzee hataki kuwa rafiki yangu, naamini atampigia simu. Haleluya! Kwa hiyo kuanzia leo mzee, ukiona nakupigia simu, kwanza usiponialika nitajialika mwenyewe, usiponiita nitajiita mwenyewe, nitakuja. Bwana asifiwe. Lakini nimependa sana moyo wa baba askofu pamoja na mama. Ni watu ambao wanasababisha, yani hata kama unafanya huduma inakuwa nyepesi. Unasema unaenda unakuta watu wana makasiriko, mpaka unasema Yesu, rudi mapema umalize huu mkutano turudi kwetu. Lakini tukiwa hapa tunasikia tuko nyumbani. Nilikuwa namwambia dada Rebeka, nimelala vizuri kweli nilivyokuja huku, tumekula vizuri, wamenipa na kagari kakutembelea kananipeleka na kunirudisha.
Oh!
Lakini isitoshe watu wa Maswa mmekuwa ni watu wakarimu wenye upendo, japo tu kuna dada mmoja ameninawisha maji ya baridi mara mbili, mara mbili, sitamsahau.
Aya.
Lakini na yeye vile vile, na yeye atakuwa rafiki yangu, nikija hapa nitamwambia ninawishi kila siku. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Asubuhi mke wangu alinipigia simu akasema wasalimie watu wa Maswa.
Amen.
Sijui kama mnazipokea hizo salamu. Mungu awabariki sana, asante sana baba askofu. Mimi kuanzia leo ni mzee wa kanisa wa hapa.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana, tumekupokea, tumekukubali, tumekupenda na karibu tena. Hata kama unapita hapa Maswa, simama, unakula, unalala, afu unapitiliza. Mungu akubariki sana na akutangulie kwa safari yako na ufike salama unakoenda. Ukifika unipigie simu. Amen. Asante sana, barikiwe sana. Hebu.